Bondia HassanMwakinyo aka Tanzania Ronaldo au Kimbunga kutoka nchini Tanzania atarejea tena ulingoni mwezi wa 4 mwaka huu 2023 katika pambano ambalo litapigwa huko mkoani Dodoma. Pambano hilo litakuwa ni la hisani, niweze kusema hivyo, kwani madhumuni makubwa ya pambano hilo ni kuweza kuchangia fedha kwa ajili ya ununuzi wa taulo za kike. Sasa HassanMwakinyo amezungumza na waandishi wa habari juu ya pambano hilo, lakini pia promota wa pambano hilo pia amezungumza kuelekea katika pambano hilo kubwa kabisa.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha salama katika safari yangu mpaka hapa. Lakini pia niwashukuru wanahabari wote kwa uchache mliokusanyika kwa kulipa nguvu na heshima jambo hili. Lakini pia nimshukuru promota na mbunge ambaye kupitia taaluma yake sasa napenda kuunga mkono juhudi zake, napenda kuunga mkono jitihada zake kama mama, kama kiongozi, lakini kama mtu ambaye ameguswa na hili aliloliongelea kuhusiana na dada zetu katika hali ambayo ni Mungu mwenyewe ndio ameiumba, ambayo iko nje ya uwezo wetu. Lakini kuunga pia juhudi zake katika ambacho nafanya na kuona kupitia yeye na mimi mchango wangu kwake naweza kufanya hichi ambacho kiko kwenye uwezo wangu na Watanzania wananitambua nacho. Kwa hivyo nishukuru kupata nafasi ya kuwa hapa leo, lakini pia nimpongeze kama shujaa kwa kuwa ni promota mwingine wa kike kuingia katika mchezo wa masumbwi, ambapo natamani kuona kila kukicha tunakuwa na mapromota wengi wengi kama ambavyo iko sasa. Lakini pia ni shukuru uongozi ambao niko nao hapa mbele yangu, kianza na John Chagu, mzee ambaye nina historia naye huyu katika mambo ya ndondi ndondi haya. Lakini nishukuru pia chama cha ngumi, shirikisho la ngumi za kulipwa Tanzania, akiwa anaongozwa na mheshimiwa hapa Yahya Poli, akiwepo na refarii wetu Pendo Njau. Kwa hivyo nashukuru sana na sina mengi ya kusema isipokuwa nasubiri wakati utakapofika sahihi na watu wataona ujio wangu, sababu napata matumaini makubwa sana kutokana na washabiki zangu, wana hamu sana ya kuniona na mimi nina hamu ya kuwaonyesha nina nini. Kwa hivyo nafikiri wakati ni sasa. Asanteni sana. Sina mawasiliano na promotion ya pambano langu la mwisho, lakini kulikuwa na makubaliano nicheze fight kadhaa kabla ya rematch, ambapo kama mtakuwa na kumbukumbu vizuri, kuna promoter waliwahi kutangaza kunipa fight mahali fulani, alafu kuna changamoto zikatokea ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao, fight hizo hazikufanyika. Kwa hivyo iliniwia ugumu kuwalazimisha, kwa sababu wazungu wale kunipa mimi nafasi ya rematch haimaanishi kwamba yule boxer hawezi kuendelea na maisha yake au wamemfunga. Inabidi lazima aendelee na ratiba za maisha yake. Kwa hiyo mtihani ulikuwa upande wangu mimi, nilitakiwa ni fight katika masharti ambayo tulikubaliana nao, alafu ndo nirudi pale. Na la pili, sisi Tanga hatuna maboxers wa kike na jimu yangu pia haina maboxers wa kike. Lakini nafikiri labda kupitia jambo hili linaweza kuleta hisia za watu karibu na tunaweza kuwa nao. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika serikali yake, maana vimefanyika vitu vingi sana vizuri na kila kilichofanyika kina uzito wake, lakini kuna ambavyo vimegusa elimu. Katika elimu ina maana vinawagusa zaidi watu wa elimu, katika michezo vinagusa zaidi watu wa michezo. Sawa, katika sekta nyingine tofauti labda udaktari na nini zinagusa zaidi madaktari. Kwa hiyo ambacho kimenigusa mimi kwa upande wangu kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambacho nahisi ni sahihi sana kwa kila mtu wa tasnia yangu, ni kutuletea Mheshimiwa Mwana FA kama sehemu ya michezo. Nafikiri kama kuna mganga wa rais, kitu alichokifanya ni sahihi sana, ramli zake zimepiga ndipo, yani amefanya jambo ambalo linatija sana, na pia nampongeza sana Mheshimiwa Mwana FA kwa sababu ni mtu ambaye amefanya vitu vingi katika michezo. Tukizungumzia basket, amecheza boxing, anafanya mziki na vitu vingine vingi ambavyo hajafanya, lakini ni mtu ambaye anafundishika na yuko tayari kujifunza kwa sababu anaelewa nini anatakiwa kufanya. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana na naipongeza sana serikali kwa maamuzi hayo, na nafikiri Ni mtu sasa anaweza kuitoa nchi katika changamoto moja iliyokuwepo na kuipeleka katika nafasi nyingine tofauti.
Tunategemea kuwa na pambano la ngumi tarehe 22 mwezi wa 4 katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Lengo na madhumuni ya pambano hilo, tunategemea kukusanya taulo za kike zipatazo 40,000 kwa ajili ya wasichana wa shule mbalimbali wa nyanda za juu kusini. Tunamaanisha tutakuwa na mkoa wa Iringa, Njombe, Mbeya na Ruvuma. Na kwa nini tumefanya hivyo? Tunafahamu sote changamoto wanazopitia wasichana mashuleni, kwamba kwa mwezi katika hali ya kawaida ya maumbile ya Mungu aliyotupatia, wasichana wengi wengi sana wanashindwa kwenda shuleni wanapokuwa katika siku zao za hedhi, takribani siku moja mpaka siku 7. Sasa mimi kama mbunge, lakini pia kama promoter wa Lady in Red Promotion, nilifanya mwaka 2019 na mwaka huu nimeamua kufanya tena, lakini kwa kusaidiwa kwa msaada kabisa, nimpongeze kijana wangu Mwakinyo ambaye amekubali kuhakikisha dada zake wanapata huduma hiyo, na tukaona tuandae pambano hilo, na yeye kama mdau ameona atunge mkono katika hilo, naye atalizungumzia kidogo hapo baadaye. Na kwa nini Mwakinyo? Mwakinyo ni kijana tunamfahamu ambaye ameinspire vijana wengi katika masuala ya ngumi, lakini pia mimi kama Red and Red Promotion pia mwana michezo ya ngumi naona ni atakapocheza yeye, hata wasichana ambao tunaenda kuwasaidia hizo taulo za kike wanaweza kutamani kuingia kwenye boxing. Kwa hiyo yeye ni mentor, lakini yeye pia ni mtu ambaye anahamasisha vijana na wengi wanatamani kuwa kama yeye. Basi kwa kutumia nafasi hiyo, labda wanaweza wakajifunza kutoka kwake Mwakinyo kama kioo cha jamii ya Tanzania, hususan vijana.
Katika hatua nyingine pia Hassan Mwakinyo amezungumza na millardayo.com katika mahojiano ambayo aliyafanya punde tu mara baada ya kumalizika kwa press hiyo ya waandishi wa habari. Akazungumza juu ya yeye kurejea ulingoni angali baadhi ya watu wakiwa wamepoteza imani naye kutokana na kile ambacho kilitokea katika pambano lake lililopita dhidi ya bondia Liam McSmith kule Liverpool, Uingereza.
Kambi yangu ni Tanga, nitakuja kumalizia, lakini hata hivi hapa niko safarini, nikitoka hapa na kula mwewe, nagonga mawingu na kwenda zangu viwanjani huko. Kuna sehemu nakwenda kulikita kempu, lakini pia kuna mechi ya kirafiki nitacheza huko. Wewe tuwasiliane kwa karibu. Tuwasiliane kwa karibu. Nitacheza mechi ya kirafiki huko ninapoenda, katika kupima sumu zangu katika muda wote ambao nimekuwa kimya. Alafu baada ya mechi hiyo ndio itakuwa mechi hiyo ambayo tunatarajia kuwepo Dodoma tarehe 22 ya mwezi wa 4.
Pambano lako lilopita ulicheza Uingereza liliibua maneno mengi sana, Mwakinyo hivi, Mwakinyo vile, Mwakinyo hivi, Mwakinyo vile, kadanganya, yani ilikuwa ni gumzo kila mtu. Umejipangaje kuhakikisha kwamba kelele na watu wanaoamini kwamba uwezo wa Mwakinyo umeshuka kutokana na kilichotokea Uingereza?
Fight chochote kinaweza kutokea, so, na kilichotokea watu wameona. Kuhusu watu kubeza, nimekuwa nikibezwa tu kabla sijakuwa Mwakinyo, kwa sababu nimetoka katika mtaa wa watu ambao kuna watu wanaswali swala tano lakini hawapitwi na umbea na kusema watu kama ambavyo hawapitwi na swala. Kwa hiyo nimezoea tu kusemwa na watu siku zote hizo, lakini bado nafikiri nina nguvu, nina hali, nina spidi, nina uwezo wa kupigania ndoto zangu na nayo nafasi kwa kiwango nilichofika, lakini pia bado watu ambao ni wapenzi wa kweli kwangu wana matumaini kama ambavyo na mimi najitumainia katika safari yangu. Kwa hiyo usiku huo itakuwa usiku mzuri sana kwangu kwa sababu na namna mpya ya upiganaji ambayo nataka kuonyesha watu. Nine stop, kwamba naamua mtu nimpige raundi ya ngapi, na imani siku hiyo watu wote watamhurumia wewe bwana. Suma wallahi na kwa pia kwa Mwenyezi Mungu. Kuna ngumi hizo zinatakiwa ikipigwa ipotee kwenye mbavu, yani mkono uzame nchi moja kuingia kwenye nyama. Kwa hiyo naamini kwa usiku huo naweza kumstarehesha mtu vizuri sana. Lakini pia katika kitu ambacho watu hawakijui, Sky Sports mimi nawasiliana nao moja kwa moja kwenye simu, hakuna matchmaker. Nawasiliana na promoter mwenyewe. Kwa hivyo nafasi ya rematch nayo nilitakiwa tu kucheza fight kadhaa ili kuweza kupata rematch. Lakini sasa kama unakumbuka, baada ya ile pambano langu mapromota kadhaa walitangaza kunipa fight, alafu kwa changamoto tulizokuwa nje uwezo wao haikutokea. Kwa hiyo nafikiri fight ya kwanza ni hiyo ambayo nitacheza nje ya nchi, na fight ya pili naweza kuwa ni hii, alafu nitawasikiliza promoter kuona wanapanga tarehe ya fight lini. Lakini pia kitu ambacho watu hawakijui, nafasi ya rematch haikuwa inanihusisha kwamba Yule boxer niwe nimemzuia asiendelee na maisha yake ya kupigana eti kwa sababu ananisubiri mimi ni rematch naye. Ilikuwa sio kweli, lakini naamini nafasi ipo na uwezo wa kufanya kitu.
Hivi karibuni pia Mheshimiwa Rais aliweza kumteua Hamisi Mwinjuma au Mwana FA kuwa naibu waziri wa sanaa na michezo, na Hassan Mwakinyo amezungumza namna alivyopokea uteuzi huo wa Rais Samia Suluhu.
Wakati linatokea lile swala, mimi nilikuwa niko maskani Haltoni pale Tanga na washikaji tunapiga story. Sasa nilikuwa nimelala kwenye jamvi hivi, baadaye nikaangalia nikaona Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mwana FA ameteuliwa kuwa naibu waziri wa michezo. Nikamwambia wewe mazee, vipi umeona hii habari? Akaniambia habari gani? Nikamwambia bwana kuna kadha kadha kadha. Akasema bwana safi. Nikasema ndio, kwa sababu ni homeboy. Cha pili, mbali na homeboy ni katika watu kipenzi sana kwangu. Mbali na hivyo ni brother. Mbali na hivyo ni mtu ambaye amefanya michezo mingi sana. Yani mbali na mziki amekuwa kwenye basket, amekuwa kwenye boxing, amekuwa kwenye mpira na vitu vingine vingi ambavyo hakuvifanya, lakini nafikiri anavijua kulingana na ukaribu wa watu wanaovifanya wako naye. Kwa hiyo nafikiri kama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan, kama ana mganga wake, basi katika ramli ambazo amezipatia sana katika serikali yake ni kumweka Mheshimiwa Hamisi Mbunge Mwana FA kutoka Tanga kuwa katika kiti ambacho yupo, kwa sababu ni mtu ambaye hashindwi katika mambo yake. Yani tuna uwezo tukatuma proposal, mheshimiwa, tunataka pambano langu la kwanza nikiwa na wewe katika uongozi wako lifanyike mbingu ya kwanza, linawezekana hilo pambano. Kwa hiyo naamini ni mtu sahihi sana na naamini anaweza kuipeleka mbali tasnia. Lakini pia siku moja nilikuwa na Tanga Beach katika show ya Alikiba alipokuja kuperform Tanga Beach. Tulizungumza sana, nikawa namwambia mheshimiwa, nawishi siku moja ungepata nafasi hii ambayo watu wapo lakini nasiamini kama wanaitendea haki. Akaniambia ni ndoto ya watu wengi bro, lakini tuombe Mungu ipo siku. Kwa hivyo hata simu yangu ya kwanza ilikuwa ni kwamba mheshimiwa, naamini dua yangu au dua zetu watu wengi zimepokelewa. Akasema naam, tuombe Mwenyezi Mungu niapishwe nile kiapo pale, alafu baada ya hapo mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja sana bro, na namtakia majukumu mema sana, naamini alilopewa analiweza kwa asilimia kubwa, na Rais Samia Suluhu hajatupa bure, ramli zake zimeenda mahali ndipo. Na mimi pia tunguri zangu za kitumbatu ziliniambia kwamba huyu bwana anastahili na nafasi ataipata, na imekuwa hivyo kwake. Amen.
Tanga ukitoa Coastal Union basi ni Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo tutegemea siku moja kugombea ubunge Tanga. Siku moja kutegemea labda siku moja Mwakinyo akagombea ubunge Tanga.
Siwezi kusema ndio, siwezi kusema hapana, kwa sababu hata mheshimiwa Mwana FA sifikiri kama iliwahi kuwa ni ndoto ya maisha yake. Lakini kuna vitu vingine na kuwa Mungu akivikadiria vinakuwa tu kinyume na matakwa ya binadamu. Kwa hivyo ikitokea akanifanya sawa, lakini kama atanifanya nitakuwa mbunge kweli, kwa sababu nitakuwa ni wakati ambao naamini kwa kiasi fulani nimepigania sana boxing yangu na nimefanikiwa. Kwa hiyo sitokuwa viongozi njaa kama ambao wamewahi kupita Tanga, na nitakuwa na dhamira ya kweli kabisa kusaidia watu, na ikiwezekana interview itunzwe, mshahara wangu wote ambao nitastahili kulipwa wote wasaidiwe wananchi wangu, kwa sababu nitakuwa na dhamira ya kufanya kweli, na sio baadhi ya viongozi ambao wapo au tuko nao au tumewahi kuwa nao hawasimami katika majukumu yao kama vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo sioni kama ni sawa. Kwa hivyo kama ambavyo najitolea sana katika boxing yangu kuamini na naweza kuipigania safari yangu, ndivyo ambavyo nitaweza kujitolea kama nitakuwa katika hiyo nafasi. Maneno yangu yatunzwe. Kama nitawahi kuwa mbunge wa Tanzania, mshahara wangu wote uwekwe katika kuijenga Tanga yangu.
Huyo ni Hassan Mwakinyo, na hapo akizungumza na millardayo.com juu ya masuala mbalimbali kuhusiana na mustakabali wa kuelekea katika pambano lake mwezi wa 4, lakini pia masuala mengine aliyozungumza juu ya kile ambacho kilitokea katika pambano lake dhidi ya bondia Liam Smith, lakini pia uteuzi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma au Mwana FA kuwa naibu waziri wa michezo. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini juu ya hilo, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini pia unaweza kutusupport kupitia katika namba ambayo unaiona hapo chini ikipita. Lakini pia kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, unaweza pia kuwasiliana nasi kupitia katika namba hiyo au katika email yetu ambayo unaiona hapa kwa ajili ya kutusupport kwa chochote kile kifedha, au kama unataka kuweka tangazo lako hapa, tunakukaribisha.
Na tunapatikana katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter za 1news Tz, ambazo linki zipo katika description hapo chini au maelezo. Unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya 1news Tz.